Ladies and gentlemen, oh, leo God, Clemo hayuko kusema boys and girls. Sawa, ladies and gentlemen, mimi bado ndio nasema boys and girls. Studio nimetembelewa na vijana warefu warefu ambao ni waigiza filamu kutoka kwa movie ya Click Click Bang ambao sasa hivi iko, is it on the cinema still? No.
Yeah, iko na run ya cinemas this week actually.
Okay. Vipi, karibuni sana kwenye studio bas base, umesema ni?
Basil.
Basil.
Ah, sijui rudie.
My Basil.
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo.
Oscar mzuri eh? Isaboke.
Ah, unajua jina indigenous.
We yako inaenda tu vile tunaenda.
Hii ni ya huku.
Ah, majabu.
We, bora uhai wewe.
Bora uhai manze. Si tunasikia potko huku na wewe.
I'm so glad to see you guys pia.
Manze ni form. Ah.
Good to see you too, mazee. Asante sana.
Kwanza hiyo do unapeana sijui tugawie.
Wallahi, si ndio?
Tena si mmetoka kulipwa kwa movie.
Ah, si unajua tu pesa iishagi kupata.
Ai. Utafanya niongeleshe Abel, nimwambie vipi bwana vijana
Abel alitukanja, alicheza kaa yeye.
lakini naona siku hizi ni kama sinema inalipa hii nchi bana.
Ah, si unajua lazima ilipe. Kwani tutakula?
Ah, kwani rent lazima tulipe bana.
Aya, tuanze hivi. Njoni kwenye live, njoni kwenye live, wasichana especially magaldem, eh? Vijana warembo hao. Kujeni huku kwenye live yangu ya Esther Mwende Macharia.
Ah.
So Basil, tukianza na wewe. Tell people more about you. Wewe ni nani, mwigizaji, mwigiza filamu for how long? You know, a few things about yourself.
So my name is Basil Mungai, kijana mdogo bana. Nimekuwa msanii for the last, let me say, 3 years on screen. Nilianza kufanya set books pale na kikundi inaitwa Pace, then made my transition to screen. Screen pale nikaanza na telenovela bana. Mimi nimefanya telenovela, usinione hivi.
Kijana
Kimaria Kialejandro.
Really?
Lavidavi.
Wacha.
Ah.
Wacha, ulikuwa unaitwa nani kwenye telenovela?
Nilikuwa naitwa Kwame. Kwame Tandala, kipindi ilikuwa itwa Kina, ilikuwa Maisha Magic Plus, which was a daily show.
Akwame.
Then after hapo tukapata fursa ya kuwa Kina moja.
Oh, kina moja hii. Sasa ai.
Ala, hii sura hujaiona.
Sasa hai.
Ah.
Sasa si useme sasa ehe.
So tulifanya Kina for about 2 years, 2 years, nikamaliza nayo. A few months later nikapigiwa simu nikaambiwa, "Yo, by the way, kuna audition ningetaka ufanye." Click Click Bang ikaanza hapo.
Okay.
Kweli.
Umesema lini? Ilikuwa lini hiyo when they called you?
When they called me, this was about 2 months after nilikuwa nishamalizana na Kina.
Okay.
Yes.
All right. Aya, twende kwa Nyaboke. Unasikia yako vile Isaboke jamani, nishaanza kuenda kando.
Isaboke. Usogope, Nyaboke pia ni wetu.
Lakini wa kike sasa. Yeah.
Sasa unaona, mi nilianza hii kipindi kitambo. I've been doing this for the last 10 years now. Nilianza tu set books kama msee pale Theatrics Arts Ensemble tukiwa na Aliwa.
Damn.
Yeye ndiye alikuwa alitupatia mkono akatuambia anzeni hii shughuli.
Yeah.
Kutoka hapo started TV in 2014. My first TV gig was Makavazi on KBC, nilikuwa extra pale hivo. And then kutoka hapo mfanya Kelele FM on K24. I did Santa Lal on Citizen TV. Tukaendelea nikafanya Suna Johnny. I did Bashita. And then nikafanya Maria, which kila mse ali receive tu na love manze. Pale nilikuwa vile boy wangu amesema hapa tu lovey dovey, unaona.
Ah.
Ulikuwa unaitwa nani pale?
Lazima nilikuwa naitwa Silas. Sasa mi ndo nilikuwa Alejandro wa mtaa.
Silas.
Hey.
Unawamaliza hii town.
Magaldem wote nini nini. Walikuwa wamekreki deadly na mimi.
Ah.
Hawapiti, hawaruki.
Ai, ai, aje sasa unajua ulikuwa ukiruka hapa ndo unashikiliwa.
Yeah.
Walo.
Haupiti hiyo pande ingine. Saa after hapo nimefanya pia stage plays kadhaa. This year we did Brocode na boy wangu anaitwa Uaya, iliproduciwa na Team Kingo pale National Theatre. Ilikuwa amazing sababu ilikuwa first time yangu kukua kwa stage. So tukifanya hiyo play, tukifanya technical week, ndo nilipatana na Denise, producer wa Click Click Bang.
Okay.
Akaniambia, "You know what, tunafanya movie, nitumie audition." Hiyo ilikuwa on a Friday. After tumemada show during the weekend, on the Monday akanitumia sides. I read for it, nikatuma clip. Akaniambia the end of the week, akaniambia umewahi role. So after that tukalink up na huyu superstar hapa hivi manze, tukafanya sinema moja deadly tu sana, inaitwa Click Click Bang.
Hatari.
Mumeongea a lot of sheng on that show. Kusema kweli, I'm having a hard time kuwatch.
Ah, so
Really?
Eh?
unacheza na subtitles.
Eh.
Ngoja nikuulize, wewe mwenyewe Basil, kwa mfano wewe, ni mambo yako hayo kuwa ni jamaa ambaye ni wa sheng nini nini, ama ilibidi tu una fit kwa role?
Ai, itabidi tu umefit kwa role. Ukipatiwa kazi, ai, itabidi tu umechangamka, but mi si ule msee nitakuwa na bonga sheng kila siku nini nini, but ukipatiwa kazi, ah,
Uni you guy my guy.
Huyu ni
unachoma, unachoma.
Uni you guy my guy.
Lakini alinisaidia huyu msee huyu superstar bana. If anything, yeye ndo alifanya mazee hiyo sheng ikuwe inatoka vile ilitoka kwa hiyo filamu. Big up mazee Isaboke, kijana hatari.
Anytime, bro. Yeah.
Wewe ulikuwa unacheza kama muhuni.
Asi unajua hii dunia kumejaa wahuni.
Wajua mtu akicheza muhuni ni either ameketi na wahuni, yeye ni muhuni, ama anaangalia sinema za wahuni.
Mi sikuwagi mhuni, mi ni good boy, unaona, lakini nimekaa na wahuni nikaona vile wana manuva.
Si unaona?
Sa unajua pia ukipatiwa role lazima ufanye research, homework nini ndio ujue. Ukiambiwa unafaa kucheza president leo, lazima uende uone Jomo Kenyatta kidogo, Moi, uangalie pia Uhunye au wengine sijui nani atakuwa next week, lakini tunaomba amani hata hivyo. But lazima uangalie alafu ujue vile ase wanajicarry, alafu ndo ujue vile uta prepare for your role.
Yeah. All right.
Yeah.
Cheki ClickClickBang kama ulivyoambiwa it's in the cinemas, na hata pia watakuwa nakutueleza vile ambazo unaweza kuipata on your phone kwenye link afu ukawatch cinema. Nataka tukirudi tuongee kuhusiana na hardest role ambao washawahi kucheza. Tuongee kuhusiana ushakuwa kwenye advert Isaboke, ma ad kadhaa.
Yeah, nimefanya ma ad kadhaa, yeah. Yeah.
Umefanya advert zote Basil? Ama sasa ndio unauza sura sasa?
Bado sijafika hapo. Ah, ndio hiyo sasa.
Sura inasonga daily.
Eh?
No muda wa kuuza sura huu. Kwa sababu ni just this past week kulikuwa kuna hiyo conversation ya kwamba I don't know if you saw it on Twitter kuhusu people marketing companies vile ambavyo zina ehehe, maanake unakuta budget zinakuwa kubwa lakini wasanii ama actors mnalipwa pesa kidogo
Yeah. Hawatupendi. Hawatupendi hata kidogo.
Kidogo.
sana.
Ah, manze Mwendo umefanya kitu ya maana sana kubonga juu hiyo story.
Sasa si ngoja tukuje hapo sasa.
Na ngoja.
Nimeona umeanza kuingiwa na hiyo kitu inaitwa feeling.
Ndio hiyo.
So tuanze na Isaboke sasa. Niambie role gani ngumu ushawahi cheza katika career yako ya uigizaji?
Wa.
And your best as well. Tusiseme tu mambo ya difficultness.
Sizi manze siwezi sema hata kulikuwa na role ati ngumu ama nini, juu zote zikikam zina present difficulty rate fulani ya difficulty, kwa sababu sio mimi, you have to play a different person, so lazima tu ujitafute. Lakini kufanya soap opera ili presentingi tricky kidogo, kwa sababu unajua manze kuonyeshanga emotions kwa hii society yetu inakuanga tricks. So kujileta ile level yenye unakubali vulnerability ingie kwa system,
Ulikuwa una simp yani.
Wallahi.
na saa ingine si form sana, but ilikuwa inabidi tu kwa sababu
Which is this tunazungumzia? Yeah.
nikifanya Maria ile Silas, juu ndio ulikuwa mghetto ndio, lakini unafaa ukuwe mghetto msoft, na hiyo inakuanga ngumu.
Kama maisha yako wewe uko namna hiyo?
Mahali mimi nimegrow huko nakubaliwa kuwa msoft juu wangekutembelea. Unaona, so lazima tu create tu attitude yenye inaweza kukuprotect.
Vibaya.
No, hata mtu akikuona anajuanga ule mse ufai kumess na yeye juu pe ukitupa atatupa. But sasa umegrow up tu Kibera, unaona.
Umegrow wapi? Umegrow up wapi? Uruhusiwi.
Saa huwezi kuwa soft hiyo mtaa, lakini juu utapata umeanza kuitwa smooth, umeanza kuitwa soap soap, vitu zingine tu unabidi tu umejiprotect from mentally, so inakuwa kidogo hiyo role ndo ilinipresentia challenge.
Hauruhusiwi kabisa?
Ulikuwa unafaa ukuwe mghetto msoft, mghetto lovey-dovey, ukuwe Alejandro kidogo, vitu kaa hizo unapata.
Na ndio wako hapa hivi wana na mimi anasema say hi to Silas, we miss him bwana.
So mara yako manzi, mabosi hawajaamua kipindi irudi, wakiamua tutarudi.
Maria.
Nayo nayo.
So hiyo role ndo kidogo ilinipatia some degree of difficulty, kwa sababu kupendana si rahisi.
Sikupendana jambo la kawaida hilo ama?
Jambo la kawaida, lakini kuonyesha hisia, unaona, kuonyesha hisia.
Sasa wewe unataka kujishikilia, unataka kuleta ungangari wewe.
Unataka unajishikilia, lakini director anasema unajua lazima ubondeke, unaona, jifinyange utoshee hapo.
Unataka kunyong'onyea.
Kweli.
Wewe ni wewe Basil gani ushafanya role gani ikakupatia changamoto ama ni hii ambao what was your name on this show?
Kevin Mutego.
Ah, good.
Pengine acha niseme hii ndio ile role pengine nimekuwa na struggles tu kidogo, kwa sababu I think hizo character zote zingine zenye nimecheza before zilikuwa na some sort of similarity kidogo tu, hata ka si 100% zilikuwa na ka similarity tu kadogo ningeweza kutumia. Lakini na Kev, I think tulikuwa tumetoka from different worlds. Kwa hivyo kufit in mazee na ikuwe ni wewe sasa ndio unacheza Kev ilikuwa crazy kidogo mazee, lakini tulihack, si ati nini, tulihack.
Kwa sababu wewe umelelewa wapi?
Nimelelewa Nyeri.
Umelelewa Nyeri. In what kind of a lifestyle?
Nyeri sivyo?
Colonial lifestyle.
It's a comfortable life. I believe wazazi wangu walifanya vizuri nilelewe vizuri pia.
Kwa sababu Kev ni kijana wa ghetto kabisa.
Kev ni kijana wa ghetto. Hadi sasa ukitaka nikuwe Kev naweza kuwa Kev mazee. Kev sahii nimemunderstand design. Hadi sahii naweza transform tu ni shift from Basil to Kev.
Oh my God.
Ah, kwani ni kesho?
So kuwa basi, sikia ameanza kukua, ameanza kukua.
Ashakuwa. Ni leo, ni sahi.
Kwa sababu
Kasi sasa ni sasa hivi.
Si ndio?
actually when I was watching you kwenye kipindi ama kwenye movie ya ClickClickBang na nilikuhurumia kwa sababu una sister mgonjwa ambaye ni Jackie Vike kwenye show.
Sister mgonjwa, yeah. Yeah. Jackie Vike alikuwa anapitia, in the story anapitia through dialysis, kwa hivyo ako na diabetes. Kwa hivyo kijana mazee ilibidi tu atafute namna ya kupeleka sister yake hospitali. Very sad ilienda up kukua the wrong path mazee, ndio maana tunakutana na kasisi kwa show.
Yeah.
But eventually tulimsaidia, si ati nini?
Kulikuwa na ugumu gani kuigiza kuwa na sister? Ushawahi kupata hiyo situation in real life? Having a sick person in your life?
Having a sick person in my life, probably acha niseme babu na nyanya.
Babu.
Actually, we're having a memorial for them this weekend, so I guess hao ndio the only people I can relate to directly, kusema ni familia ambao nimeona wakipitia ugonjwa, the whole process kutoka waambie by the way uko mgonjwa, lazima ende hospitali, kwenda hospitali matibabu yakakataa, all the way till the end. Yeah, I think.
Ilikupatia ugumu wote sasa kuwa na sister mgonjwa kwenye kipindi? Did it take you back to your grandparents ama ilikuwa tu ulikuwa unaweza kujimudu?
Well, personally, I consider this a strength kwa sababu nikicheza Kev nilitumia method acting. Akina Isaboke hapa hivyo utakwambia wewe hutumia method ya Katambe.
Inaitwa Katambe method. Twende sana.
Mazee.
Ataniambia hiyo tukirudi.
Hatari pia. But using method acting sidhani niliweza kutumia instances in my life kuportray Kev. So nilijiaminia mazee, mi ni Kev, situation yenye iko ni sister ni msick. Nitafeelaje, nitafanya nini? So nilitumia the circumstances around me ndo niweze kuportray Kev to the best of my capabilities.
Okay. All right, that's fantastic.
Yeah.
Kwa sababu mi nilikuwa na ugumu wa actually I think maybe one of the reasons sikutaka kuangalia, I've not finished watching the film because I've ever had a sick person, my mother. Ni kitambo, it's actually a long time
Hiyo ni close sana.
Wow.
ago, but sasa nilivyoanza kuangalia ikaanza ku make it very real.
Ilileta emotions close.
I think ndo nilistop kidogo.
Hiyo ndo purpose ya art, ni kufanya ufeel.
Wallahi.
I know.
Yeah.
Nilipause kidogo kasema okay, wacha nipumzike. In the house niko na actors Isaboke Nyakundi, Basil Mungai ambao wako kwenye kipindi ama what is it? It's a movie.
It's a movie.
Yes. Movie yako ya ngapi, Basil?
Movie ya, acha nitie ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Oh my God, ya kwanza and you're a leader.
Si God though. Si God. Movie ya kwanza mi ndio lead bana. Blessings, sijui nitasemaje.
And sijui tuelezee kwa sababu I would like to know, ushawahi enda auditions zingine za movies I mean ukifail?
Kweli, hiyo ni process ya msanii. Kuna zile auditions utaenda ukuwe very optimistic, mazee, yes nitapigia hiyo simu, wapi? 2 days later unaambiwa ai, na kuna vile tumepata mtu mwingine. Yes, it's a journey. Nimefanya auditions mingi, si moja, si mbili.
Unaweza kuzihesabu?
Zaidi ya 10, trust me.
No way.
More than 10 auditions umepiga just for films, yes.
For films too.
Unapata kuna wale watakwambia yes, tumepata another person mwenye atafanya hiyo role. Kuna wengine pia hawatakwambia, kwa hivyo bado unangoja mpaka leo ujue kama utakuwa part of that project. Afterwards unapata kuna kipindi, Allah, hizi ndo zile lines nilikuwa nasema kwa audition bana. Ah, mazee. Kwa hivyo it's been a journey. Kuna zile utapatiwa, kuna zile hazitakuja, so
Feeling ilikuwaje wakati wamekwambia yo cheki role ni yako, wewe ndio unabeba?
mi ndo nabeba. Pressure ilianza tu hapo. Kwa sababu nilitumiwa pressure, kwa sababu saa nilitumiwa script nikakaa chini nikaangalia, ai, ishe yote bana.
Si raha tena.
Ai. After pressure tukaenda read through na wasanii, ikakuwa fitting, kona by the way tuko na cast ingine crazy hapa hivi, kwa hivyo lazima tu nita deliver. Experience nayo pia ilikuwa fiti, so in the long run ilikuwa a very joyful experience. Yeah.
Alright. Isaboke, na wewe umekuwepo kwa industry. Umeniambia takriban miaka 10 sasa. Film zingine ambazo you've acted in ni kama zipi?
Nimefanya ma movie.
Mamovie.
Lakini so far like for proper feature films nimefanya ka tatu. There is 40 Sticks on Netflix.
Kulikuwa pia na Ayanle, imemaliza film cinema run last month, lakini sahi pia I think if you're in Mombasa you can watch it in cinemas. And alafu sahii hii kuna zingine bado hazijareleasiwa, so siwezi bonga. But so far naweza sema hii Click Click Bang manze, kama unataka kuexperience culture ya Kenya, Nairobi vile tu iko, vile hizi hoods you operate manze, make sure umewatch. Ni cinema itakulipulia, itakunice manze, ni cinema wow.
Deadly.
Tunapozungumzia miaka 10 kwenye industry, tunazungumzia wakati ambapo cinema it wasn't really paying or it wasn't really, besides something.
Sahi,
Tunazungumzia Netflix here, tunazungumzia shows kama hiyo umefanya kubwa tu.
yeah, true.
Tuongee nini ilikukeep, nini ilikupa motisha kwamba siku moja itajipa?
Tuanze na budangu, juu wakati nilikuwa nafaa kwenda kole ndo nilikuwa nimeanza kufanya traveling theater. Nikamwambia mi hiki tunadu na feel inanibamba na watanilipa. Wewe unataka niende kole nifanye vitu hazini nice, alafu pia hawanilipi huko. So nikaanza kudu. Mzae aliniambia we fanya juu life ni yako.
Je, mzae alikuwa anataka kufanya kitu chingine?
Mzae alikuwa ameniambia we juu ushamaliza high school, kole ndio hii ni option, unaweza ishia, but nikamwambia hii ndio kitu nadai kudu. Akaninaja akaniambia we fanya. So hata mali ako huko heaven manze, niko sure ako proud of kenye tunadu. Juu aliniambia we fanya ke unadu ndo in future usikuje uniambie nilikulazimisha ufanye kitu fulani na life yako sahii haikuendei poa. So na appreciate sana like alininudge, na pia sahii so far haikuwa rahisi. So naweza sema mtu kaa bro wangu, kuna time ilikuwa inanuka manzee, inabidi umeenda kwake umemwambia mi itabidi nimekaa kaa hapa, ikifanana nitaenda mahali nakaaga. So familia
Saa hizo inamaanisha life saa hizo pesa hakuna, do hakuna, gigs hazikuji.
hakuna bana, kipindi hazikuji, but naweza appreciate like familia yangu ilini hold down juu waliona vision, walionaona nimefanya fanya. Saa ingine pia kuna low season.
Manake ndo nataka nije na hapo. Every time I see somebody and they tell me they're an actor, we mbona nashikwa na wasiwasi.
Lazima ushikwe na wasiwasi.
Huwa nashikwa na wasiwasi kwa sababu it's a very on and off season kind of a job. Na maisha yameenda.
Life inasonga, isimami.
Hakuna maisha iko na on and off. Huwa mnatoa wapi nguvu ya kustahimili those hard times?
Ni juu ile joy yenye kukua msanii na kupatia itakunyima amani ukiamua kuitoroka. Juu ukiitoroka mahali uko itakufuata, utakuwa unafanya kitu ingine, lakini kwa roho yako una feel manzee, sifai kuwa nafanya hii kitu. So like ni kitu yukuitanga, unapataga umerudi unasema kesho nikiamka naenda kufanya vitu zingine, lakini kesho ukiamka utapata umepigia producer simu, kuna form mahali tukamtufanye, kwa sababu ni passion manzee. Na nimai jaribu kufanya kitu ingine.
Ushaijaribu kufanya kitu chingine wewe mwenyewe personally?
Kuna time ilinukanga manzee, nikaanza kuosha magari. Ni hustle true hiyo, unajua inazaa ni form, but bado inakuitaga tu, unasikianga kuna audition, hata unaweza geuka uambie bosi mimi ni mgonjwa, ama unaua rela unaenda audition, unaona unaua mtu tu juu ndo kitu ndani ya roho yako, ndo kitu unataka kufanya. So ni kitu kukua msanii country ama any other place kwa hii dunia ni kitu courageous sana, kwa sababu una take risks mob sana, unaamua like ni kaa kuishi kaa nyonde, unaona nyoni ya,
I think so. Nyonde ni nini? No, kumbuka mimi ni yule.
Nyoni.
ndege za angani, kuishi kaa nyonde, unaona.
Okay.
Saa as in, kwa Bible wanasemanga Mungu huziprovidea, ziudoze, hazijui kesho kutakuwaje. Mi kaa sahii sijui gig yangu next itatoka wapi, lakini mi najiita msanii, tuko hapa tuna push movie yetu iende, but at the end of the day ajata provide.
Itakuwa gani?
Okay.
Kweli.
Is it the same feeling na wewe wewe uko na miaka mingapi?
Lazima ufanye.
Unaketi mdogo?
Mimi kijana mdogo 23.
You're 23 years.
Yeah.
Ulimaliza skuli lini?
Hadi bado sijamaliza shule bana, vile Isaboke amesema ukiingia usanii mazee, hiyo ni passion yako. Ai, kurudi pale, ai, changamoto.
Ngumu. Utadifaa uchoke.
Kweli.
Unasomea nini?
Asomea IT.
IT.
Yes.
Do you have plans to practice?
Do you have plans to practice IT? Ai. Sai sina, kuongea tu kweli. Sai niko
Like
Ndio maana sikuenda kampo.
full in.
ya kwenda keep busy.
Sai mimi nataka tu at least nipate tu hiyo certificate tufurahishe wazazi wajue wenyewe tulilipa school fees tukaenda shule ndio hiyo certificate, lakini kijana huku nje anafanya usanii ile kitu roho imependa.
Oh my God.
Unaona like as in
Parents wako I hope hawasikizi hii show.
Naye wanajua.
niko sure hiyo ni conversation amehave na
Wanajua,
Wanajua hiyo part.
wao.
wanajua, wanajua.
Wanajua hapa tuna hatu waste, lakini tuache tumtume tu.
Acha tu tuende.
Wacha tu.
Unacheki at the end of the day uko na struggle zenye wasanii wanapitianga day in day out kujaribu kuput out entertainment huko nje.
Naambia.
Alafu ile story ulikuwa umesema ma agency wana take advantage. Mtu unapata amekaa kwa ofisi anasema mbona tupatie huyu msanii milioni 2?
I know.
Mbona? Kwa sababu at the end of the day unajua Hizi macommercials ndo vitu ziu to keep afloat. But sahii ukikaa na wasanii wengi wamekwaga wameamua, mi hakuna siku nitaenda kufanya commercial, kwa sababu wala wase waliamua, nikikupiga chwani iko tu sawa.
Wallahi.
Umepigwa chwani alafu umeanikwa Valley Road miaka 2, watu mtaa wanafikiria umejaa na hujajaa, umepiga smile hapo tao CBD na una kakitu kwa mfuko.
Wewe ulishaomoka.
So ni kuambia tu wase wanawako agency, manzee, waheshimu usanii. Maybe si kitu ati mtu anaendanga shule anasomea, but tuna learning it through life, unaona.
So Basil na Isaboke, conversation ilikuwepo, ilikuwa juzi. Watu kama fikiri ilikuwa ni Brian Ogola na nani mwingine, alafu kuna mwingine anaitwa nani, I've forgotten his name.
Brayo, Brayo ndiye alianzisha hiyo konzo.
Ndio alianzisha. Issue kubwa hapa ni watu wasanii, adverts na agencies. Agencies ndo wanatupianga jobs, si ndio?
True.
Kweli.
So issue kaa inasemekana wasanii unapigwa, mtu anapewa ati 30,000. To be very sincere, I was shocked.
Buyout ya miaka 2.
Imagine.
I was very shocked. Does this happen in real?
Yeah, ina happen kwa sababu unapataga advert yangu ya kwanza, I did it in 2014, ilikuwa ya Tuzo.
Of course.
With time do ilikuwa poa, but with time inafika place hiyo do inaanza kupungua, na ukianza kuuliza maswali wana
Wait a minute, ilikuwa pesa ngapi kama unaweza kutuambia?
I think like 150,000.
Okay.
For like 2014 hiyo ilikuwa do mob kwangu.
Nataka tujue ulikuwa unaappear wapi? Ulikuwa unaappear kwenye nini na nini?
Kwa TV, hiyo ilikuwa tu ni ya TV peke yake.
Kwa TVC. Okay.
TV series peke yake. Hiyo nini, TVC peke yake. But with time hiyo pesa ikaanza kupungua kwa sababu ulikuwa unapata ule msee ukikataa anaweza ita anti yake, aite kuzo yake, aite best yake kama afanye hiyo ad. But with time unajua lazima ujivalue kama msanii.
Hiyo 150 ilikuwa ni ya how long?
Ilikuwa tu, ilikuwa ya one, hiyo ilikuwa shughuli poa, ilikuwa ni buyout ya 1 year na nilikuwa featured.
One year.
Damn.
150 one year.
Sawa. With time saa hii ilifika point yenye nimaipigiwa simu nikaambiwa kuna advert ya 20K come.
Ai, wacha.
Na hizi ni kampuni ukisikiza news, business news, wana announce maturnover za mabilioni za pesa. Lakini wewe wanataka ukamu ufanye shughuli ya 50K, 100K, na nataka usifanye kazi ya competitor.
For 2 years.
Sawa?
Ndio hiyo wanaita buyout.
Buy, wewe wasema like tumebuy face yako for the next 2 years. So kama umefanya hii telco ufai kufanya telco ingine, kama umefanya hii maziwa ufai kufanyia maziwa ingine, unaona?
Kwa sababu conversation ilikuwa ni nyinyi huwa mkipewa hizo, lakini sio budget ambayo marketing wako nayo ambayo wamepewa na client.
Marketing client hutoa pesa mob.
Because me, I know, I have done those things.
Yeah.
I know usually it's millions.
Exactly.
Wanatoanga million, unapatanga wewe ule client anajua hata ukipatana naye set anakusmailia juu anajua
Kijana
Amekujenga.
uko poa, umelipwa.
amefurahi.
Lakini kuna mtu pale kwa agency amefinya hiyo maziwa, ameishikilia, na ukikuja anakwambia kuna 100, ukinego wanchwani, ukinego sana anakwambia wewe enda home. Anaita kuzo wake ama beshte yake ama demu yake ama chali yake, na kama anafanya hiyo shughuli, unaona?
Tena.
Na chwani hata.
So ilifika point kama artist unajua manze mupiga hii job na hii ndio unilisha, hii ndio unisustain, kama hakuna movie hii ndio ushikilia. Alafu wewe sasa unataka nikuje nikubalile domain yangu. Hata hutaki kunego. Ukianza kunego anasemanga huyu msee anajua sana. Tu ataharibu. Ukiwa pale kwa set hawataki ukaribie client kwa sababu wanajua hiyo juu hiyo conversation inaweza come up.
Talent akae huko mbali na client.
Na si poa kwa sababu macha zinatuma tutadu agency si zetu.
Have you ever refused a job ambayo sababu ya una realize hii ni pesa chini sana?
Mara kadhaa. Mpaka niliambianga agent wangu kama hii do si amount fulani, wewe usijiwaste kunipigia simu. Juu at the end of the day nikwambia unego, wewe unajaribu ku protect reputation yako na kampuni yako ndio uko unapata job. Utafikisha interest zangu pale. Wewe unatetea interest za agency yako, na agency yako lazima i make do, lazima
Okay.
Kweli.
waendeshe gari kubwa kubwa hata extra.
Basil, have you started appearing on adverts yet?
Kweli. I've not done an advert, lakini nimekataa mbili for the prime reason, mazee. Unaenda mazee audition ya TVC, unapata bonge la 20,000, so we want to hire you for 2 years.
20, are you
Uso wako itakuwa kwa print, itakuwa kwa billboard, itakuwa kwa TV, magazines, and it's Pan-African for solid 2 years.
Ai
Alafu nataka kuniambia takeaway yangu itakuwa 20K. Hai.
See 20K per month?
Si 20K per month.
20K inakuwaga one off.
Hii tunakupatia 20K step. Tumekusukumia kambao yako, mbao inakuanga na tax.
Mbao inafaa kuwa na mbao ikiwa 24 and above, lakini bado hapo utapata wanadai kukata ya agency fee.
Ah. Watakwambia ati kuna ngine
5%.
Imagine.
Na afu pia na 5% withholding tax. So ni comedy.
Uko pale unacheza pale 12. Haya, of course tunapiga story hapa na Basil Mungai and Isaboke Nyakundi, waigiza filamu ya ClickClickBang. Waambie wasee watu waende wapi sahi sahi wa watching movie.
Sijui kama unajisikia kutoka kama unajisikia utaki kutoka kwa keja mazee. Nyo nje ya Nairobi nyingine crazy. Ingia pale kwenye mtandao www.philittv.com. Ukiingia pale utapata vionyesho very easy mazee. Click pale buy link mazee. Ukipata link, ukibuy link na M-Pesa, it's only 250 Kenyan shilling. Utapata link kwa email yako, wejibambe yako yote mazee. Filamu nyingine crazy mazee, utapenda.
Ah, nataka ufanye hivi eh? Useme hiyo feel it ni we pronounce kabisa kwa sababu kuna watu wa kusikia vil na wapi.
Feel it.
Ehe.
Feel it, najua like, pengine feel it watachukua bado the wrong spelling. Feel it ni PHILITV. Yes. Philittv.com.
P for papa.
P for papa.
Na pia yeah.
H for house.
Na pia kuna wase kama unataka kwenda kuiona kwa cinema, I think ina run junctions from the 11th to the from the 15th to the 11th, from the 5th
Fifth,
Fifth ni Friday.
August To 11th of August pale Junction kuna ya 8 p.m.
yes.
na kuna ya 10 manze. Peleka mama date, peleka mama yako, peleka bro yako, leta majirani manze, leta mbogi mzima manze, leta ma classmate, leta kila mtu manze.
Wallahi. Uh-huh. Uh-huh. Walete.
Mimi nawaambia hii movie itawabamba, ilipigwa ikapigika. So manze, usihate, usipigiwe story ya hii movie. Make sure wewe ndo unapiga story ya hii movie.
Mazee.
All right. So www.philitstv.com.
TV.
Philittv.com.
Enda hapo sahii. Tuoneshe hii show ndio yenyewe. Nishawambia ndio show number 1. So go watch. Ni shilingi 250, 250. Alafu link inakuja kwenye simu yako pale, una watch mwenyewe sahii ukiwa umechillax hapo kwenye nyumba. Anyway, naona madema hawajaingia na nilikuwa nataka waongee na nyinyi, lakini wanaweza slide.
Wa slide.
Wa slide.
Wa slide.
Waambie wa slide wapi basi?
Waslide kwenye mtandao.
Wa slide tafadhali.
Pale kwenye IG slide kwenye Basil underscore Mungai.
Ulikuwa wa kwanza.
Basil isikuwe tatanisho sana. Spelling ni BASIL_Mungai.
Basil Mungai. Kuna underscore.
Mungai. Kuna underscore after Basil, yes.
Okay. All right.
Unaweza nipata tu pale kwa mitandao zote za kijamii.
Ndio.
Nyakundi_Isaboke. Hapo tunaongea IG, Facebook, YouTube, Twitter,
Your
Tinder.
anywhere manze. Unaweza nipata tu na Nyakundi_Isaboke manze.
All right.
Na msiate kuona movie bana.
Okay. Thank you guys for coming through.
You're welcome.
Kabisa.
You're welcome.
That was really awesome.